Unataka usisemwe na watu? Wewe ni nani mpaka usisemwe na watu? Na kwa nini usisemwe na watu? Kwa sababu hakuna ambaye hatoachwa kusemwa. Muda wa kudumu, kama unachokifanya ni jambo la haki, basi liwe la haki, usijali watu wanazungumza nini. Huwezi kupona kutokana na ndimi za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupona, aliitwa mchawi, aliitwa msema mashairi, aliitwa muongo, bali Allah subhanahu wa ta'ala hakupona kutokana na ndimi za watu. Watu wamemuita Mwenyezi Mungu bakhili, wamemuita Mwenyezi Mungu fakiri, wamemuita Mwenyezi Mungu ana mkono wa birika, wamemuita Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Hakupona kutokana na ndimi za watu. Na hata Nabii Musa alayhi salam alivyokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwambia, ya Rabbi kufu alsinati nnasa anni, wacha watu wasiniseme. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hilo jambo hata mimi sijajiandikia, kwa maana watu wanamsema mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Seuze utakuja kuwa wewe ndugu yangu, hata rafiki yako mpenzi angekuwa ni Jibril alayhi salam, bado watu wangekutafutia maneno nao wangekusema. Muda wa kudumu upo katika haki, usijali maneno ya mtu yoyote anayezungumza. Kama hupo katika haki, basi jitathmini kutokana na yale maneno na badilika.